Kwa Muturi. Juzi tumeona Muturi akilia sana, akisema mtoto wake amekuwa nini, amekuwa abducted. Na vile alisikia mtoto wake amekuwa abducted, mwenyewe aliamua akatoka mwenyewe mpaka wapi? Akatoka mwenyewe mpaka State House. Kufika pale State House akapata president wetu amemalizana na kikao ya wabunge, akaingia akauliza president, mbona mtoto wake amekuwa abducted na ameshikwa kwa DCI? Na akamwambia alikuwa anampigia simu, alimwandikia ujumbe. Kitu ya kwanza alimwandikia ujumbe. Muturi aliandikia president ujumbe, lakini president hati hakuona. Sasa ile nani mwenyewe amejipeleka mpaka State House, anauliza president wetu, president anasema ati simu yake ilikuwa na shida. Kwani president pia simu yake inaweza kuwa na shida? Sasa hiyo shida yenye tunauliza, simu ndio hii, niko na simu, simu ikiharibika, hii simu nitaipeleka wapi? Nitaipeleka kwa nini? Kwa fundi aitengeneze. Lakini sasa unakuja unapata ati mtu sasa amekuandikia message, which means president yote alikuwa anajua chenye kinaendelea na amejua vizuri hii abduction vile inaendelea, si hata hajui. Na mimi simtusi, lakini hivi nimwambie kama hii ya Muturi amekuja mpaka State House, wewe mwenyewe kama president ufai simu yake ikae kama iko na shida yote. Tena simu yako uweze ukadanganya uko na simu moja, na uweze ukaniambia simu yako wewe ndio unashikanga. Kuna pale wa nini, kuna wale nini kama akina Faruk wako pale, ndio hata simu wao wako na simu wanaweza shika. Alafu unakuja unasema simu yake ilikuwa imeharibika. Then kutoka hapo simu imeharibika, umeleta mtu wa kutengeneza. Fundi amekuja ametengeneza. Hukuona hiyo ujumbe. Ndio baadaye immediately ndio akaamua akapigia ule boss sijui Amini sijui nani. Ndio akaachilia mtoto wa Muturi. Sasa kumaanisha Ruto, President Ruto, nani Douglas Kanja, Murkomen nikimuongezea hapo, na huyu boss wa DCI, hao watu wote wanajua chenye kinaendelea. Ndio juzi nikirudi jana, mliona jana tuliona pale Nakuru. Jana Nakuru. So wamekuja abduct mtu. Huyo mtu hakuenda. Wenye walibaki pale ni ule mwenye alichomwa. Abductor ndiye alibaki pale. Yeye ndiye alichomwa. Na hiyo sasa hii inasemekana ati president wote anasikia vibaya. Ana complain, mbona waliua ule mtu Nakuru? Ni inasemekana huyu mtu alikuwa nini? Alikuwa amekuja kwa abduct mtu. Sasa hii maneno ya Kanja, juzi wameitwa kwa court, walikataa kuenda. Murkomen akaitwa, wakakataa kuenda. Mpaka atu the same same waliitwa wote hiyo group wamekataa kuenda. Juu ya nini? Wanajua ni nini kinaendelea katika hii abduction. Wewe unatembea unashtuka umeshika. Sasa mtoto wa nani wa mtu alikuwa amefanya makosa gani? Ama tena hapo tuko kusema sasa hii tuseme tuko kusema walikuwa wanasema ati Rigathi Gachagua ndiye anafanya hizi vitu. Sasa niulize hiyo ya mtoto kuenda mwenyewe na tena mwenyewe amethibitisha vizuri ni serikali. Mpaka imefika mahali unapata anaitwa Osoro sijui nani huyu MP wa Kisii. Ndio huyo unampata pia yeye ndiye anamwambia ati kama sijui usiposema ukweli ati tutakuimpeach. Huyo ni MP anasema hivyo. Na ni kitu inaonekana na ukikuja huyu nani anaitwa huyu nani huyu msichana huyu wa human rights huyu wa Tanzania Sarah sijui nani Rungui, Sarah sijui Rungui sijui nani. Pia yeye anashikwa Sunday, anashikwa Friday, anaachiliwa Sunday. Ikifuatana na makosa ni nini? Ati alikuwa na nini? Alikuwa na anajaribu sijui alikuwa anapinga sijui nini huyo president wao wa Tanzania. Ndio akakuja hapa Kenya, na hapa Kenya kumbe communication imeshapatikana, ameshawekwa ndani. Kama si simu kutoka kwa embassy ya Amerika hapa Kenya, huyo msichana kumaanisha angeachiliwa. Ndio sasa tunasema, mimi nasema hivi, kumaanisha sasa hii ushirikiano ni ya watu wangapi? Watu watatu, mapresident watatu saa hii wakishirikiana na DCI, wakishirikiana ni IG, president wa Tanzania Suluhu Hassan, ukuje wa Uganda ndio huyu, ukuje huyu wetu. Alafu yeye anasema hatuwajui chochote, anakataa abduction imeisha na bado inaendelea. Kwani nikuulize, nani anafanya hii abduction? Kama abduction inaisha na bado tunapata ndio hii inaendelea, na president wetu anajua vizuri.
Alafu mtu akisema vizuri akiwa kwa serikali akisema, mnakuja mnampangia kumuimpeach. Juu amesema ukweli. Kumaanisha rais wetu anajua. Anajua vizuri. Wakina Haji wanajua vizuri. Wakina nani huyu nani? Murkomen anajua vizuri. Mpaka hao wenye unaonanga wakikuwa kwa parliament hawaongei, wakitoka nje ndio wanaongea sana. Huyu anaitwa Sudi, sijui ndio mtoto wa class 4 huyu. Wanajua vizuri nini inaendelea. Alafu president wetu amenyama, anasema vizuri, ajui. Sasa wa Muturi ameshikwa. Amesema simu imeharibika na ni president. Sasa wa nini? Sasa tuseme wa MCA akishikwa. Sasa huyo alikuwa wa ECS, wa MCA akishikwa. Sio itakuwa sasa simu ilipotea? Juu kama hii ilikuwa imeharibika, sasa hii itakuwa imepotea. Kumaanisha message mingi zinaingia kwa simu ya Ruto every day. Anaogopa hata kuzituma, kureply. Juu anajua vizuri nini kinaendelea. Ndio unapata wananchi wameamua wenyewe. Wakipata mtu amekuja kwa abduct mtu, either washike waweke ndani, either washike wachome. Kama hii kitu kisanga yenye imefanyika Nakuru. Si walishika, hata wakungojea, maskari walikuja kama wameshachoma. Juu shida maskari anakuja pale, wamesharuka huyu mtu, anasema huyu mtu wa juu. Sasa inabidi wananchi wanaingilia. Hii kitu yenye imefanyika tena juzi, hii ya nani? Ya huyu nani? Bob, sijui nani anaitwa huyu nani, huyu Bob.
Buka.
Buka. Hii kitu imefanyika juzi. Wametoka wameenda kwake, karibu watu wanane. Akapiga moja risasi. Polisi wanasema bado wanafanya uchunguzi na wajue hao watu ni wakina nani. Na ukikuja kwa serikali, serikali inasema haijui, lakini kisha abduct mtoto wa mdosi, ndio wanajua. Wa CS wanasema sasa, ndio wanasema wanapiga simu mbio. Ndio nimekuja kugundua hii kitu yenye watu wanachora Ruto. Nimekuja kupata vizuri. Hii kitu hata hao watu wenye walishikwanga wakaachiliwa hawa, si hao watu walikuwa wanachora. Sio wakina hawa wa Bulkibeti. Juu huwezi ukaniambia kama ingekuwa ni Bulkibeti, hizi vitu zingekuwa zilikuwa zimeisha. Bado zinaendelea. Bado zinaendelea kuwekwa. Unapata Ruto sasa anawekwa style yote. Na Bulkibeti mwenyewe alikataa. Hawezi akafanya kitu hiki kama yeye ameangaa, ameacha. Sasa mimi naambia serikali, nyinyi kama mtapunguza hii abduction, msipopunguza, wananchi ndio watatumia nguvu. Na saa hii tuko na kitu inaitwa RDF, Raia Defense Forces, itafanya kazi. Hiyo ndio itajua chenye itakuwa inafanya. Juu saa hii tuone serikali inafanya kazi gani? Tujue maskari wanafanya kazi gani? Juu wameshika mtu pale, alikuwa amekuja kwa abduct, wakipata huyo mtu anasema huyu mtu hamjui. Unapata mpaka ako na nini? Ako na pistol. Ukikuja kama hii yenye tuliona Embu juzi tena juzi. Msichana ako kwa duka. Wanampigia simu, kidogo kidogo wamefika. Wanamchukua. Kama si watu wa pikipiki kufuata, ndio wakapata hao watu. Maskari kufika pale wamekataa. Hata hawajui. Sasa serikali inafaa ituambie, hii maovu yote inafanyika, ni nani anafanya hii maovu? Juu mnakataa na nyinyi tena wenyewe, tena ndio mnasema watu wakiwaambia ukweli mnakuja mnasema mnataka kuwatoa. Mimi naambia Linturi, nikimalizia. Linturi, nimesikia Osoro akisema anataka kuimpeach. Hata wewe mwenyewe umesema vizuri, ati ukisema ukweli wanataka kuimpeach. Wa kuimpeach hata Rigathi Gachagua aliimpeachiwa pia, wewe kubali kiishe.